Leo tupo katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani. Tuko hapa tu kwa ajili ya kujua hali ya usafiri kwa msimu huu wa sikukuu ipoje na watu wanapataje shida, maana kama unavyojua katika kipindi cha sikukuu hii watu wengi wanasafiri, wengine wanaenda likizo, wengine wanaenda majumbani kwao kwa ajili ya kula sikukuu. Na tuko hapa na tumeongea na baadhi ya watu, hasa wale wanaoenda Arusha, wanaoenda Moshi na Iringa, jinsi gani wanapopata. Na tumepata watu mbalimbali ambao wameongelea swala hili na wameongea kwamba mabasi yamekuwa machache sana kwa kipindi hichi, lakini pia nauli imepanda, sio kama vile ilivyokuwa awali, na pia magari yamekuwa machache sana. Lakini pia mabasi mengine yanatumika, hasa mabasi ambayo ni daladala, tumezoea kuita Costa. Costa nazo sasa hivi ambazo zinafanya ruti hapa Dar es Salaam kama Mbagala, Gongo la Mboto, nazo zimechukua abiria na wakaenda mikoani na wanalalamikia kwamba inakuwaje basi msimu huu wa sikukuu.
Da, hii adha yani hii kwa kweli ni mara ya kwanza hizi kwa kipindi hiki cha kusafiri hiki. Hii ni mara ya kwanza. Mimi ni msafiri mara kwa mara, maana mimi ni mfanya biashara. Tofauti msimu huu yani ni changamoto nyingi sana, gari shida, yani sumbufu, yani ni tatizo kwa kweli.
Magari yanaanzia 40 mpaka 35. Na upigane sana kosa mwisho 35. Lakini mapolisi ukiwaambia wanasema 25,000. Wakienda mbele wanasema 35,000. Sisi yani tunapata shida kwa ufupi. Na mapolisi wanakuja wanauliza kabisa kwenye gari, gari shilingi ngapi? Atakwambia dereva 25,000. Akitoka anaingia ndani ya gari anambia nauli 35,000. Tukiwafuata mapolisi wanakimbia. Yaani tunashindwa kuelewa ni vice versa. Kama hapa sasa hivi nimekata 35,000. Sasa kama wanajua ni wengi ndio tuongezee magari, magari wanaweka ni magari ya kwenda mkoani, sio magari daladala za kwenda hapa Tandika Kariakoo, watu wetu kutupelekea Moshi, si hatupendi na hatuwezi.
Ni story kutoka Ayo TV na tuko hapa katika kituo cha mabasi yaendayo mikoani. Lakini kwa habari zetu nyingi zaidi usisite kutembelea kurasa zetu za Facebook, Instagram pamoja na Snapchat kwa jina la Millard Ayo. Lakini pia katika ukurasa wetu wa Twitter wa Ayo TV usisahau pia kusubscribe